Bana, moja kati ya vitu ambavyo vina trend mtandaoni this time around ni ngoma mpya ya Harmonize. Najua kuna vitu vingi unahitaji uvifahamu kuhusiana na mnyama mkali Harmonize, Hamonenga, Jeshi Tembo, all the way from Konde Music Worldwide, ambao this time around yuko nchini Marekani kwa ajili ya shows zake ambazo zinafahamika kama Harmonize World Tour. Sasa kuna vingi ambavyo unastahili kuvifahamu juu ya mtu mzima Harmonize, Hamonenga, Jeshi Tembo, all the way from Konde Music Worldwide. Baadaye hivi na kusogeza na kila kitu the way ambavyo kimeweza ku happen all the way from USA, lakini usisahau kunidropshia maoni yako kwenye comment section. Kumbuka kulike, kushare pamoja na kusubscribe, utakuwa moja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video hii bado ni mekundu na yameandikwa subscribe. Sasa utayafanyeje? Utayabonyeza na ukishayabonyeza utaona yanabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa colorless, na itakwambia kwamba tayari ushajiunga na familia yetu ya Media na zile infotainment zote kali ambazo zinafanya poa. Utakuwa ni mtu wa kwanza kuweza kuzi access. Hasa kikubwa ambacho inabidi ni kusanue nacho this time around kuhusiana na mnyama mkali Harmonize, Hamonenga, Jeshi Tembo, wengi wakimfahamu kwa majina ambayo alipewa na wazazi kama Rajabu Abdulkahar, all the way from Mtwara, Tanzania, kijana ambaye amezaliwa Machi 15 mwaka 1994, lakini alivyoanza kutafuta ugali mwaka 2015 alianza kujiita Harmonize, na mwaka 2015 hiyo alikuwa amesainiwa chini ya record label ya WCB Wasafi. Tunafahamu kwamba ni record label ya mnyama mkali Diamond Platnumz, aka Young COZ, Chibudi Chibudenga, Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, Toto la Kimanyema na majina mengi kibao, wengi wakipenda kumuita Father Abraham, lakini wengine tunamfahamu kama Nasibu Abdul Juma Isaac kwa majina ambayo alipewa na wazazi. Namzungumzia yule mastermind mwenyewe Diamond Platnumz ambaye siku ya leo ameweza kuwashangaza mashabiki wengi baada ya kuwa ameposti Insta story na kusema kwamba Paris tonight. Tunafahamu Paris ni mji mkuu wa Ufaransa. Hasa Diamond Platnumz anakuambia siku ya leo atakuwepo Paris. So let us wait and see tuone kitu ambacho kita happen kwa upande wa mtu mzima Diamond Platnumz ambaye ameahidi kwamba atakuwepo Paris usiku wa leo. As I told you, kuna story kubwa kuhusiana na Harmonize kuachia ngoma mpya. Lakini kabla hatujaweza kwenda mbali inabidi kidogo tu balance story. Bana, last time nakumbuka nilikusogeza na story ya Stan Bakora ambaye ni moja kati ya waigizaji maarufu hapa nchini Tanzania na ni moja kati ya watu ambao wako karibu sana na mwanadada Kajala ambaye pia ni ex wa mtu mzima Harmonize. Stan Bakora siku moja iliyopita ameandika TEACHER, ameposti picha ya Harmonize na kuandika hivi: TEACHER, kama kuna goma lingine achia bana, huko huko ulipo, maana huku shoes plus upuuzi mwingi. Na akawa amesindikiza na emoji ya kucheka. Baada ya kuwa ameposti hivyo, Harmonize ameweza kupita na kuweka emoji ya kuweza kushangaa. Kwa hiyo hii inaonyesha the way ambavyo mashabiki wengi wameweza kumiss ile ladha ya Harmonize ambayo ameileta katika muziki wa Bongo Flava, kutokana kwamba siku za hivi karibuni Harmonize amekuwa ni mtu ambaye anaachia vigongo vikali now and then. Lakini kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mtu mzima Harmonize, Hamonenga, Jeshi Tembo, all the way from Konde Music Worldwide, this time around ni moja kati ya watu ambao wana take over kwenye game la muziki wa Bongo Flava. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu, muda ambao watu wengi wanamwambia Harmonize aweze kuachia ngoma, ameweza kumudu kuweza kufikisha zaidi ya viewers milioni 3 katika mtandao wa YouTube na ngoma yake ambayo inafahamika kama TEACHER. And as we all know, mtu mzima Harmonize, Hamonenga, Jeshi Tembo, all the way from Konde Music Worldwide, ngoma ya TEACHER aliweza kuipandisha. Ilikuwa ni wiki moja iliyopita katika mtandao wa YouTube, lakini imetazama watu zaidi ya milioni 3,400,000, huku ikiwa imepata likes 55,000 na dislike 3,600, na ilipanda kwenye YouTube channel ya mtu mzima Harmonize ambayo ina zaidi ya subscribers milioni 2,700,000. Kwa hiyo kikubwa pia ambacho ameweza kutisha mtu mzima Harmonize ni kuweza kumudu kufikisha viewers milioni 3,400,000, kitu ambacho si kidogo. Lakini pia amefikisha zaidi ya comment 9,100 kwenye mtandao, kwenye YouTube channel yake, kitu ambacho si kidogo pia. Na pia kitu kingine ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba Harmonize amekuwa kati ya wasanii ambao wamefikisha viewers nyingi kwenye mtandao wa Spotify hapa nchini Tanzania. Moja kati ya kitu ambacho Watanzania wengi bado hatujaanza kutumia hizi digital platform kwa sana, sisi tunatumia sana YouTube. Ambaye ameongoza kwa mwezi uliopita ni mtu mzima Diamond Platnumz King Soze Chibudi Chibudenga, ambapo watu ambao wamestream ngoma zake au ambao wameweza kusikiliza ngoma zake kupita katika mtandao wa Spotify ni pamoja ni watu 667,163, akiwa anafuatiwa na Rayvanny ambaye watu wamestream ngoma zake kwa takriban ya watu 444,127, lakini pia anafuatiwa na Alikiba, I mean anafuatiwa na Harmonize Hamonenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkarim ambaye watu wamestream ngoma zake watu 392,636, lakini wa mwisho ni Alikiba Ali Saleh Kiba, ambapo kwenye mtandao wa Spotify watu wameweza kustream ngoma zake ni 133,713, kitu ambacho si kidogo. Kwa hiyo tunachukua nafasi kuweza kumpongeza mnyama mkali Harmonize kwa kati ya watu ambao wanasikiliza sana Spotify, si tu Harmonize, lakini kumpongeza Rayvanny Vanny Boy, wengi wakimfahamu kama Tawi la Kichina all the way from WCB Wasafi, lakini pia kumpongeza Diamond Platnumz aka COZ Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi wakipenda kumuita mnyama mkali na majina mengi kibao. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba Harmonize ameweza kuposti picha fulani hivi ambapo watu wengi kwenye mitandao ya kijamii wameweza kupita kwenye ukurasa wake na kusema kwamba aachie hiyo ngoma, yani picha zinaonekana zimetoka kwenye music video ambayo alikuwa anaishuti, lakini watu wanamwambia kwamba Harmonize asianze kusubiri, it's a time now, aweze kuachia vigongo hivyo, aweze kuachia ngoma hizo this time around ili mashabiki waendelee kuburudika. Baada ya kuwa ameposti picha hizo ameandika tu live, watu wengi wameweza kuweka comments zao kwenye comment section. Bongo Size wanasema ukivuta bangi ni kosa la jinai. Vipi kwako teacher? Mwingine kasema taratibu taratibu bosi, mawifi zangu unawapa wakati mgumu sana huko. Akawa ameweka emoji za fire na love. Huyu ambaye anafahamika kama Abdu Samson ikasema Rajabu, hayo makofi miguuni vipi? Huyu mwingine kaweka emoji za fire, huyu kaweka emoji za fire pia. Huyu kaweka tangazo sitaweza kulisoma. Alafu huyu kaweka emoji za love pia. Alafu emoji ni nyingi hapa ambazo watu wamecomment, lakini Lion Top Jeshi kasema jeshi, alafu mwingine kasema mkuu, huyu kasema King Konde. Hizo ni comment ambazo zimeweza kudropishwa kupitia katika ukurasa wa mtu mzima Jeshi Tembo all the way from Konde Music Worldwide. E bana, kuna vitu vingi ambavyo vinazidi ku happen this time around, lakini kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mtu mzima Harmonize Hamonenga Jeshi Tembo kashafanikiwa kufanya show mbili toka ende Marekani, ambapo amefanya show yake ya Ohio pamoja na Houston. Lakini kumbuka kwamba tarehe 18 mtu mzima Harmonize Hamonenga Jeshi Tembo all the way from Konde Music Worldwide atakuwa na show yake ambayo ataifanyia Phoenix, na kama kawaida yake Harmonize moja kati ambao wamekuwa wakiamsha sana, so let us wait and see tuone kitu gani ambacho kita happen. Lakini kikubwa pia DJ Storm 6 ambaye pia ni promoter wa Harmonize kwenye hizi shows ameshakuwekea tangazo tayari kwamba Harmonize atakuwa live kule Phoenix na itakuwa ni siku ya Jumamosi Septemba 18, 2021, na venue yenyewe ambapo atafanyia show inafahamika kama Concertida. Na kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba unaweza ukalink up kama uko Marekani, ukalink up na DJ Storm 6 ili kuweza kuona kama utaweza kufika kwenye show ya Harmonize. E bana, kama una maoni yako nidropishie kwenye comment section na sign out. Boom shakalaka.